Tuna msiba. Kuna watu hawasali hapa kwa sababu wana misiba. Kuna watu hawasali hapa eti siku ya Sabato hawaendi kanisani kwa sababu wana msiba. Anasema hapa leo siendi kanisani kwa sababu kuna msiba. Hapa siwezi nikaenda kanisani kwa sababu kesho nina harusi, kesho nina send off, kesho nina kitchen party, kesho nina begi party, kesho nina dudu party, kesho nina shughuli. Hawa wanawake walikuwepo kwenye sakata tangu Gethsemane, akapelekwa Gabatha, akapelekwa Goligota. Gethsemane, Galilaya, Gethsemane, Gabatha, Goligota, wako naye, walishuhudia kila kitu mpaka wakaenda kwenye mazishi. Walikuwa na sababu kubwa, kisingizio kikubwa cha kutoenda kusali siku ya Sabato. Lakini Biblia inasema pamoja na kwamba Yesu alikuwa kaburini, waliendelea kutunza Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi kama ilivyoamriwa. Wewe una kisingizio gani? Una sababu gani nzuri ya kuivunja Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi? Una sababu gani nzuri ya kuvunja Sabato? Kitabu cha Yohana 19 fungu la 31. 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 Biblia inasemaje?
Anasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio,
Anasema kwa sababu ni maandalio ya Sabato isikae juu ya msalaba.
miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato,
Sababu ni maandalio. Twende.
maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa
Sabato ilikuwa ni siku,
kubwa.
Sabato ni siku kubwa, unaweza kuifananisha Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ni siku kubwa. Wazazi mlioko hapa, ukaenda pale kwa mama ntilie, una watoto nyumbani, ukamwambia mama, nitengenezee mandazi madogo madogo 6, alafu nitengenezee na andazi moja kubwa, alafu ukayabeba ukayapeleka nyumbani ukaweka pale mezani. Hivi wale watoto wako unavyowafahamu watakimbilia vile vidogo vidogo au lile kubwa? Sasa watu leo wanakimbilia viandazi vile vidogo vidogo, wanaacha kubwa. Biblia inasema Sabato ni siku namna gani? Na watu wanafanya mzaha, utani, masihara na siku ya Sabato. Yaani imepoteza mguso na heshima yake. Maana nasema Wasabato walikuwa zamani. Hawa Sabato wa mchongo hawa sio Wasabato. Sabato wa kisasa, Sabato wa mjini. Jumapili sio siku ya kwenda kusali. Jumapili ni siku ya kwenda kulima. Marko 16 fungu la 9 hadi 12. Twende pale. Jumapili sio siku ya kwenda kusali. Jumapili ni siku ya kwenda kazini, shamba, kulima, kwenda kwenye palizi, kwenye ngese, kwenye nzubiri na kadhalika. Biblia inasemaje?
Marko 16
Fungu la 9 hadi 12.
Fungu la 9 anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Siku ya kwanza ya Juma, Biblia Kiswahili cha kisasa inasema siku ya Jumapili. Twende.
alimtokea kwanza Mariamu Magdalena,
Maria Magdalena, twende.
ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye.
Wale waliokuwa pamoja naye, twende.
Nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki.
Hawakusadiki, twende.
Baada ya hao akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Walikuwa wanaenda wapi hao? Na wewe siku leo umegeuza unaenda kanisani. Vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo Hosea 2:11 anaposema nitakomesha sikukuu zao, nitakomesha furaha zao, nitakomesha miandamo ya mwezi, nitakomesha masabato yale, anazungumzia yale masabato ya sikukuu za kitaifa za Kiisraeli, sio sabato ya siku ya saba ya Jumamosi. Kwa sababu yale masikukuu, yale masherehe yao yale Kivuli cha mambo yajayo, lakini sabato ya siku ya saba ya Jumamosi sio kivuli cha mambo yajayo. Wakolosai 2:16 na 17. Soma pale mwinjilisti. Wakolosai 2:16 na 17.
Wakolosai 2:16 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Anasema Bwana Yesu, katika vyakula au vinywaji, Ubarikiwe sana. Kwa hiyo anaposema vyakula anamaanisha vile vya hekaluni, sio nguruwe, sio panya, sio kitimoto, sio mbuzi Katoliki, sio mkuu wa meza, sio Noa. Sio Noa. Anazungumzia vyakula vya hekaluni walivyokula Walawi na makuhani. Ukuhani wa Agano la Kale umeishia msalabani. Yesu sasa ndiye kuhani mkuu anayehudumu katika hema ambayo haikufanywa kwa mikono ya binadamu, na wote wanaomwamini Yesu wamekuwa makuhani pamoja na Kristo. Ndio maana Petro wa kwanza 2:9 anasema ninyi ni muzao mteule, ukuhani wa nini? Wa kifalme, mmeitwa kutoka gizani mtangaze fadhili zake za nini? Za ajabu. Kila mtu ni kuhani baada ya msalaba wa Kristo. Kila mtu ni kuhani. Anaendelea anasema, kwa hiyo vyakula anavyozungumza pale, vinywaji anavyozungumza ni vile vya hekaluni ambavyo Daudi alivishughulikia na wenzake wale. Miandamo ya mwezi anazungumzia yale sherehe yote ya sikukuu za Kiyahudi. Alafu anaendelea anasema,
Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Mambo yote ambayo yameelezwa kwenye hilo fungu la 16 yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Sabato ya siku ya saba Jumamosi sio kivuli cha mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono wako. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa hiyo sabato zilizokomeshwa ni hizo za Mafarisayo, ni hizo za masikukuu ya Kiyahudi hizo, lakini sabato ya siku ya saba ya Jumamosi, ishara na kumbukumbu ya uumbaji, yenyewe itadumu hata milele na nini? Isaya 1:13. Anarudia fungu lile. Haya mafungu anatumia sana. Kitabu cha Isaya 1:13. Biblia inasemaje? Hata unaweza kusomea ukachanganyikiwa.
Isaya 1 na mstari ule wa 13 anasema, msilete tena matoleo ya ubatili,
Anasema Bwana Yesu, Msilete tena matoleo yenu ya ubatili. Anamaanisha zile sacrifice, zile sadaka za wanyama. Walikuwa wanaleta virema, vibudu, wagonjwa na kadhalika. Anamwambia msilete tena. Halafu
uvumba ni chukizo kwangu.
anasema msilete tena maana ni chukizo. Twende
Mwezi mpya na Sabato, na mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu haya na makutano ya ibada.
mwezi mpya. Kwa hiyo anaita sabato, masabato hayo yamekuwa ni maovu. Unaona, kwa hiyo anasema, unaona sasa Biblia inasema hapa kwamba sabato ni siku ya uovu. Msilete matoleo na kadhalika, msiende kusali. Kitabu cha Kutoka 35 fungu la 3. Kutoka 35 fungu la 3.
Kutoka 35 mstari wa 3 anasema,
Anasema Bwana Yesu,
hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
kwa sababu matayarisho ya sabato yalishafanyika kwa siku 6, sio siku Ijumaa. Siku ngapi? Jamani, siku ngapi? Mungu alitoa maelekezo yake vizuri katika Kutoka 16 fungu lile la kwanza mpaka la 6 alieleza vizuri. Alieleza vizuri. Twende Kutoka 16, Kutoka 16, Kutoka sura ya 16 utaisoma yote kwa wakati wako, na Waebrania 4 yote kwa wakati wako. Lakini nataka tusome tu mafungu machache. Kutoka 16 anzia fungu lile la 26. Biblia inasemaje?
Fungu la 26 anasema, siku sita mtaokota,
Anasema siku 6 mtaokota mana, chakula cha mashujaa, chakula cha mbinguni ambacho walisema tumekikinai, tumekichoka.
Lakini Lakini siku ya saba ni Sabato,
Siku ya saba, siku ya Sabato, twende.
siku hiyo hakitapatikana.
Hakitapatikana.
Ikiwa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione.
Yaani Mungu alishasema ikifika Ijumaa okota double portion ya kula Ijumaa na ya kula siku ngapi? Siku ya Sabato. Vichwa ngumu huwa wakosekana. Wao wakatoka siku ya Sabato kwenda kutafuta. Si tuna Sabato anafungua maduka siku ya Sabato. Yeye yuko kanisani, miradi yake kule inaendelea. Palizi zinaendelea kulimwa kama kawaida, mifugo yake na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo mauchafu uchafu yanaendelea na yeye yuko kanisani. Biblia inaendelea inasema,
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa.
mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Hilo ni swali ambalo anatuuliza hata sisi. Mpaka lini utakataa kuyashika maagizo ya Bwana? Unafanya unavyojisikia, unafanya unavyojua, unafanya unavyopenda, unafanya unavyoona vema machoni pako mwenyewe. Mpaka lini? Mpaka lini, mtu wa Mungu?
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Mungu ametupatia Sabato kuwa baraka. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema ikumbuke. Neno ikumbuke maana yake iendeleze. Adamu alitunza Sabato ya siku ya saba Jumamosi. Isaka, Yakobo, akina Nuhu, wazee wote wa imani walitunza. Iendeleze katika utakatifu wake. Leo siku ya Sabato mambo yanayoendelea hapa ni ya aibu. Msiwashe moto siku ya Sabato. Sasa hilo fungu mzee wa kanisa akafundisha kanisa, jamani, siku ya Sabato msiwashe moto. Kwa hiyo Ijumaa kama hivi, leo ni Alhamisi, sio Ijumaa. Ijumaa kama kesho, taa zote zinazimwa. Kwa hiyo nyumba ni giza, watu wanatembea gizani. Fungu limesema Kutoka 35:3 msiwashe moto siku ya nini? Kwa hiyo hata taa ziwashwe. Changamoto kubwa. Mwingine walikuwa na Sabato ya ujirani mwema, wamealika kanisa ya Jumapili na nini, watu wakubwa wakubwa wamealika. Sio kanisa akasema kesho nikiona mtu hapa anawasha moto, ama zangu ama zake, tutazipiga hapa kesho. Sasa wakasema jamani, nani anayetaka zipigwe ngumi na mzee wa kanisa? Amesema tuzipike. Kwa hiyo wakapika maobobo Ijumaa, Jumamosi yamechacha. Wakawalisha maharage yamechacha, maobobo yamechacha. Watu wakaanza kuhara. Wamepanga foleni chooni na choo chao kina matundu mawili kama kile. Kila anayeenda akitoka anamwambia mzee, umetuweza ndugu yangu. Tulikuwa kwenye mikutano ya effort na watu na wainjilisti wenzangu. Ijumaa ile Jumaa asema ile familia tulikuwa tumefikia wanatuandalia maji ya kuoga ya moto. Ambia anifuata mtumishi, mwambie wenzako tumeshawekea maji ya kuoga ya moto humo tayari. Tulisahau kuambia sisi watu ogi siku ya Sabato. Maana tukioga siku ya Sabato tutakuwa uchi mbele za Bwana. Yaani siku zingine zote hawi uchi akiwa bafuni, ila siku ya Sabato akienda kuoga anakuwa uchi mbele za Bwana. Kwa hiyo walivyooga Ijumaa asubuhi wataoga tena Jumapili. Kuna ndoa pale Dar es Salaam naifahamu imevunjika kwa sababu ya utunzaji wa Sabato. Yaani kesi yao ni utunzaji wa nini? Wa Sabato. Mama na misimamo yake, baba na misimamo yake. Biblia haina mgogoro. Wewe soma mafungu yote yanayohusu Sabato kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna watu siku hizi wanakata vikripu. Anamsikiliza sijui Mbaga sijui nani nani, anakata kakripu papa anakokataka yeye anaanza kukasambaza. Na hivyo vikripu vimewaletea kesi ngumu sana hao watumishi. Huo ni ushetani na upagani Ambao shetani ameuleta miongoni mwetu, kukata viklipu klipu badala ya kuweka hubiri zima. Wamekalishwa vikao vingi sana. Wewe unafundisha nani? Ambia jamani, hebu sikiliza hubiri zima. Sikiliza hubiri zima. Alianzia wapi mpaka ikafika anasema anakata tu kwa kipengele papa, anaanza kukasambaza. Huo ni ushetani. Na kuna washiriki ambao anakachukua tu vimstari kama viwili tu vya Ellen White hivi anavikopi pa pa pa, anavikopi pa, alafu anaanza kuvipesta pa pa, unaona sabato, unaona sabato, sabato. Huo ni ushetani. Lete kitabu kizima. Lete kitabu kizima tukisome chote toka mwanzo mpaka mwisho. Tulete magombo yote ya mjumbe wa Mungu, tuangalie amesemaje kwenye utunzaji wa Sabato. Kila kitabu watu wanachukua kinani tu hivi, ananyofoa kinani tu pa, anashikilia hapo hapo. Watu wamekuwa na misimamo ya ajabu. Miongoni mwa hoja 16 za wana matengenezo Reformer Movement ni pamoja na utunzaji wa Sabato. Baba mkwe wangu alikuwa mchungaji wa kanisa hili, akaasi, akaingia Reformer. Akioga Ijumaa asubuhi ataoga Jumapili. Kanisa likamuondoa. Reformer Movement kuna hoja 16 za kwao wanazoshikilia ambazo ni upotoshaji, kutoelewa maandiko. Usichukue kifungu kimoja ukaking'ang'ania. Angalia mafungu yote yanayohusu Sabato. Nazungumzia Sabato tu. Wewe anza kuyapekua. Kitabu cha Mwanzo sura 50, Kutoka sura 40, Mambo ya Walawi, nenda mpaka Ufunuo, alafu pima katika mafungu yote haya Mungu anasema nini. Usinyofoe kifungu kimoja na ukang'ang'ania, utapotea mtu wa Mungu. Usichukue kipengele fulani tu cha roho ya nabii hivi, kitabu kimoja pa, kisura fulani pa. Angalia mjumbe wa Mungu, kwa sababu jambo hilo amelizungumza mara nyingi nyingi sehemu tofauti tofauti. Mjumbe ameeleza mambo kadhaa kuhusu utunzaji wa Sabato. Jambo la kwanza, chakula cha Sabato kiwe chakula rahisi lakini kitamu ambacho hakiliwi mara kwa mara katika familia yako. Chakula rahisi lakini kitamu kiasi kwamba utakuwa na kimisi, unasema wow, Sabato itafika lini tena? Kile chakula changu kizuri ni kile. Watu wamekalili masabato, masabato. Kila Ijumaa anaandaa masabato, anaandaa. Yaani ameshakalili kwamba kila Sabato ni kula ubwabwa, ubwabwa maharage, ubwabwa ndondo, ubwabwa sijui njegere, ubwabwa sijui kitu gani. Yaani ni asipokula ubwabwa haja nani. Na anaamini kwamba siku ya Sabato lazima nile nishibe. Hawa wakina mama hawa katika nyumba zetu wakiongoka na jambo hili, utunzaji wa Sabato unawezekana kabisa katika nyumba zetu. Lakini wakina mama wengi wanakwamisha na wanafeli kwa sababu hili jambo hawajaongoka. Baba anasema maandalizi ya Sabato hiyo vile. Mathayo, nimegundua vitunguu havitoshi. Hebu nifuate kitunguu hapo kwa mama fulani. Biblia inazungumza juu ya matayarisho, maandalizi, vitu vyote hakikisha viko tayari. Lakini wazembe, watu wa Mungu, walegevu, wananyosha siku ya Sabato, wanapa siku ya Sabato. Shida sio kupaa siku ya Sabato, shida ni kwamba hujaongoka katika maandalizi ya Sabato. Mtu anaenda kuweka sheli mafuta siku ya Sabato, ananunua vocha. Unaweza usiende dukani, lakini unanunua kwa M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika. Unavunja Sabato vile vile. Anazungumzia matayarisho. Hata kusafiri siku ya Sabato, anasema panapokuwa na emergency sana, pana wagonjwa, pana misiba, pana kazi ya Mungu na kadhalika, watu wa Mungu. Lakini tu kawaida kawaida usisafiri. Zungumza matayarisho. Hoja ni maandalizi. Yesu alikazia sana maandalizi ya utunzaji wa Sabato. Ukiamua kwa neema ya Yesu mwaka 2024 niwezeshe Yesu, Niitunze Sabato kama inavyotakiwa. Inawezekana katika jina la Yesu. Watu wamekuwa na udhuru, visingizio, visababu sababu vya kubrasha siku ya Sabato, kunyosha siku ya Sabato, kupika siku ya Sabato. Fanya maandalizi, matayarisho mapema, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hiyo Yesu hakuvunja Sabato. Sabato aliitumia kuleta furaha, amani, vicheko katika mioyo ya wanadamu. Akikukuta mgonjwa atakuponya siku ya Sabato. Akikukuta na mapepo atayaondoa siku ya Sabato. Na Mafarisayo waliona kama Yesu amevunja Sabato. Yesu anasema sikuja kutangua, katika Mathayo 7, Mathayo 5:17 na hadi 19 anasema sikuja kutangua Torati au manabii, bali nimekuja kufanya nini? Kutimiza. Yesu hakuvunja Sabato. Wanafunzi wa Yesu hawakuvunja Sabato, hawakutengeneza pombe, hawakunywa pombe. Wanafunzi wa Yesu. Siku ya Sabato ni takatifu na iheshimiwe katika jina la Bwana. Weka mambo yako vizuri. Ijumaa ikifika, lala mapema, achana na taarifa ya habari. Tunaangalia dunia inavyoenda. Wewe mpaka sasa hivi uko kanisani miaka 15, hujui dunia inaendaje? Umeng'ang'ana na BC, sio ITV, sio nini. Taarifa zote ni ngumu, mbaya tu za majanga na huzuni. Umepata nini bwana? Lala mapema, amka mapema katika jina la Yesu, na itakusaidia kuwahi kanisani. Wafundishe watoto wako hivyo. Wanapokuona wewe mama ni muzembe, ni mvivu, hujali mambo ya kiroho, unatengeneza wavunja Sabato, warazaka wa siku zinazokuja. Maana Biblia inasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo na mtoto atakavyokuwa. Ezekiel 16 fungu la 44, soma mwinjilisti. Yaani usifikiri watoto wako watakwenda tofauti na wewe. Yale wanayoyaona nyumbani hapo ndivyo watakavyo. Tena vya kurithi huwa vinazidi. Vya kurithi huwa vinazidi. Watafanya mambo ya hovyo mpaka uweke mikono kichwani.
Kitabu kile cha Ezekieli 16:44 anasema,
16:44 anasema Bwana Yesu,
tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako. Akasema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
akisema Sawa kabisa. Kwa hiyo watoto wako wanakopi na kupesi, tena watafanya zaidi. Kwa hiyo kama ulijitahidi kukaa miguuni pa Yesu, watafanya zaidi, maana hawakuona tu maneno kwako, waliona pia vitendo. Vitendo watafanya zaidi, watamheshimu Mungu wa mbinguni. Sabato ni siku ya baraka. Acha kushinda umelala nyumbani, ati nasali na Morning Star, nasali sina TV la Hope Channel. Wewe washiriki wote wangekuwa nasali na Hope Channel, wangekuja kanisani watu hapo. Unatoka kanisani bila aibu, unafika nyumbani unaanza kuangalia tamthilia, marudio. Na shetani alivyo mshenzi. Simba na Yanga ni Jumamosi. Marudio yote tamthilia tamtamu Jumamosi. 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 Unarudi unakaa kwenye TV umetoa macho, mtu wa Mungu umetoa macho. Unapiga miayo tu, mashetani yako hapo yanakupepea pale. Uwe, uwe, uwe. Mtu wa Mungu. Wengine wakuta aje kanisani amelala tu nyumbani. Na kina mama tunawatembelea. Vipi mume wako? Mume wangu yeye kanisani waje, lakini ana afadhali, afadhali. Jumamosi aendaki kazini. Anashindaga tu amelala. Yaani anaona eti kushinda amelala ni jambo zuri. Huyo mumeo kalaaniwa. Anashinda amelala nyumbani. Ana afya haumu. Mume wangu bana, sio kwamba amenani sana, lakini Jumamosi aendaki kazini, anashindaga tu amelala. Hilo ni jini jingine liko hapo nyumbani. Tuweke programu nzuri za maombi za kukemea hilo pepo hilo. Yaani watu wanapenda Kuchukulia rahisi rahisi, juu juu, hawatoi uzito unaostahili. Matangazo ya kanisa yanaandaliwa Jumamosi. Wazee wa kanisa, maafisa wanakutanaga katikati ya wiki, Jumatano Alhamisi, mnaweka mambo ya wiki na mambo ya wiki ijayo. Jumamosi mko kwenye ibada. Viongozi wengi makanisa wa Sabato sasa hivi hawasali tena. Sabato ikiisha amechoka, nafaa angeenda kulima ngese nyumbani kwake kule. Amechoka, mara anaitwa, kuna mama fulani amejifungua, oh fulani naye akafiona kijukuu, fulani anaumwa jino, fulani sio, yani hivi akaya tu kusikiliza ibada, yani matangazo tu. Ni vikao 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 vikao. Punguzeni vikao, mkae miguuni pa Yesu. Biblia inasema Sabato ni ishara. Ndicho kinachotutofautisha na makanisa mengine. Lakini anasema anayevunja Sabato anacheza na mboni ya jicho la Yesu. Zekaria 2 fungu la 8. Anayevunja Sabato anacheza na mboni ya jicho la Yesu, kwa sababu Sabato ni ishara. Kama ambavyo yale manywele kwenye kichwa cha Samson, yale mavishungi 7 yalikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha yake, uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yake, uwepo wa nguvu za Mungu katika maisha yake. Hali kadhalika Sabato ni alama, ni kitambulisho kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kama ambavyo yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimtengeneza kwamba kila atakayemtazama kwa imani atapona, atapona, atapona. Hali kadhalika Sabato ni ishara. Kila anayekaa pale kumsikiliza Yesu ataponywa katika jina la Yesu.
Mm.
Nataka niwaambie ndugu zangu, wanaocheza na mambo matakatifu hawatapona. Kama sasa hivi unacheza hivi, wakati alama ya mnyama itakapotangazwa utasimamaje? Wakati sanamu ya mnyama iliyotajwa katika Ufunuo wa 13 itakaposimama, mtu wa Mungu, utasimamaje? Utasimamaje? Kama vitu vidogo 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 vidogo, unakuwa mzembe, unakuwa mlegevu, unakuwa mtepetevu, unakuwa zube. Mambo makubwa utawezaje? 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 Wakati huu wa amani tujitakase katika damu ya mwanakondoo.
Mm.
Wavunja Sabato walioko hapa, warazako walioko hapa, waongo walioko hapa, wazushi walioko hapa, wasengenyaji walioko hapa. Kuna watu hapa Jumamosi eti anajulikana kabisa kwenye ile kanisa la Dumila Central kwamba yeye analalaga Jumamosi. Kweli? Kwamba fulani ni wataalamu wa kulala hili kanisa. Anajulikana kabisa kwamba ni mlalaji. Hata mkimpa fungu kuu akimaliza kusoma anachapa usingizi, anang'orota kanisani. Kuna watu ukikaa nao Jumamosi husali. Kule nyumbani kwetu wanaita anakaberebere. Yaani mtu ambaye kama kambuzi. Umekuja kusali, umekuja kupiga soga story, ushindwe kwa jina la Bwana.
Amen.
Mwingine anakaa kanisani ametangara, ametangara, amejiachia, amejiachia, amekaa mbele amejiachia, amejiachia. Yaani mhubiri mpaka mafungu yanapotea. Hivi nilisema Mathayo 2 Mathayo. Amekaa bila amekaa. Jamani, kuna akina mama anatutesa nyinyi jamani kanisani, si wahubiri jamani. Miguu milaini imepakwa karolaiti, milaini, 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 milaini. Amekaa mbele ametangara, ametangara. Mzee wa kanisa anavuta suruali, tangazo la saba. Tangazo la saba. Kanisa. Ni mambo ya ajabu yanaendelea kanisani. Mwingine akikuangalia semaje mtumishi wa Bwana? Yaani jamani, jamani. Ndipo tulipofikia. Tena nafua hapa kidogo, mjini kule ndio balaa. Tunakupigia kimini Na amejaliwa na mguu. Wengine umbo namba 1, wengine namba 8, wengine namba 6, wengine namba 9. Akitembea zilete za wajinga zile, zilete za wajinga zile, zilete za wajinga zile, zilete za wajinga zile, zilete za wajinga zile. Kanisani huko. Kinguo kimebana, yani kimebana, mpaka mikanda ya nani inaonekana, unaona kabisa pale ni Ubungo, pale ndio Ubungo, stendi ya Magufuli pale ndio stendi ya Magufuli. Amebana, amebana. Vitu vimebanwa yani kama kibuyu. Akitembea tu anatikisa. Jamani. Sabato ni baraka. Tufundishe watoto wetu Sabato ni baraka. Sabato sio mzigo. Unakuta mtu hapo, simameni tuimbe, amekaa. Tupige magoti, amekaa. Yaani kuna utafiti umefanyika, kuna mtu Jumamosi tangu asubuhi mpaka jioni haongei chochote mpaka mdomo unanuka. Jamani, wangapi wana furaha? Punga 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 mkono. Haleluya, haleluya. Apungi mkono wala sema amina. Unajua jamani, nilimuibia mke nini huyu jamaa? Tuna ugomvi gani mimi na? Haleluya. Bwana asifiwe. Ha, sema amina wala nini? Tufungue mataa amekuchola tu. Kama salamu ya kutoka bwana. Yeye hana furaha, sijui anawaza nini mtu. Sabato ni siku ya kupumzishwa. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuwafundishe watoto wetu, tufundishe familia zetu, tufundishe marafiki zetu, tufundishe majirani zetu, tuje tumwabudu Mungu katika utakatifu wake. Wangapi wanasema Yesu tusaidie, tuwe washindi kwa neema yako. Mungu atubariki, tusimame.